ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ma shay'un athqalu fi mizani almu'mini yawm alqiyamati min khuluqin hasan. Watazamaji wetu wapendwa, tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu kabisa katika ukumbusho mwingine miongoni mwa makumbusho za maadili au tabia ambayo ni mzuri za Kiislamu. Na leo biidhnillahi taala itakuwa ni ukumbusho wa mwisho kwa mada hii ya maadili, nayo ni hakika husna alkhuluqi, hii tabia ambayo ni nzuri, min a'dhami ma yanfa'u almu'mina yawm alqiyama, ni tabia nzuri, ni miongoni mwa mambo makubwa mazito ambayo yatamnufaisha muumini siku ya Kiyama. Si hivyo tu, wayuthaqilu mawazina hasanati, wayuthaqilu, na itakuwa ni yenye kuwa nzito mizani ya mema yake. Yani maadili yanapokuwa mazuri, mema, ule uzito wa mema unakuwa ni mkubwa, mema yanakuwa ni mazito. Huku nyuma tulizungumzia ile hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu kwamba maadili mabaya huporomosha, huangusha nini? Amali njema zilizofanywa. Sasa hapa vile vile maadili mazuri inafanya mizani mema yawe na uzito mkubwa. Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema, ma shay'un, hakuna kitu chochote, athqalu, ambacho ni kizito, fi mizani almu'mini, katika mizani ya mu'mini, siku yauma alqiyamati, siku ya qiyama, min khuluqin hasan, kuliko tabia iliyo nzuri. Yani hakuna kitu ambacho kitakuwa ni kizito katika mizani ya muumini siku ya qiyama kama tabia nzuri, kama tabia njema. Kwa hivyo hapana budi kwetu sisi tuwe tutafanya juhudi, tujikite katika tabia nzuri, ili tabia nzuri hii ituingishe peponi. Huku nyuma vile vile mwanzo mwanzo katika tulipokuwa tunazungumzia maadili, tulizungumzia maadili katika fadhila za maadili ni kwamba zile sehemu za juu za peponi watapewa watu ambao maadili yao ni mazuri. Ukitaka kuwa na karibu zaidi kikao, kuketi peponi na Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, tabia yako iwe ni njema. Tabia ikiwa ni njema, yale maghorofa ya juu ya peponi yatakuwa ni yako. Na vile vile tabia ikiwa ni njema, kukaa kuketi peponi, utakuwa karibu na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayafanye maadili yetu kuwa mema, maadili yetu kuwa mazuri, na kwa maadili yetu mazuri Allah subhanahu wa ta'ala atuingishe katika Jannatul Firdaus al-A'la na atufanye ni wenye kuketi karibu na Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.